Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Sawa.
Kwa majina naitwa Debora Hamisi. Nashukuru Jehova Wedi kwa kuniponya. Nilikuwa naumwa vinyama sehemu za siri, yaani kama miaka 20. Nilikuwa nakata nikikaa kama miezi 6 vinarudi, naenda nakata vinarudi. Mwezi wa 7 nimeenda nikakata. Nilivyorudi naona niliandika message kwenye namba za huduma. Narudi, nilirudi jioni. Nilivyorudi jioni nikapigiwa simu. Nilivyopigiwa simu nikawa nakimbia sasa, naenda naingia ndani nakimbia, nilikuwa getini. Nikawa nakimbia, nikaenda ndani, akaniambia Debo unaumwa nini? Nikamwambia naumwa. Manake hii ni siri yangu, nimetembea makanisa yote lakini sijawahi kusema hii siri. Nikamwambia mimi nina vinyama sehemu za siri kama miaka 20 vinanisumbua. Navua tu nguo nasikia vinawasha, naanza kujikuna. Nikijikunaga vinamwaga damu sana. Yaani vimerudi upya tena. Nikaanza kuvikuna vinamwaga damu, vinamwaga damu. Nikajikuna sana. Nikachukua sasa wembe. Hivi vya huku mbele nikaanza kuvikata kwa hasira, na vikata, nikavikata, nikavikata, vikamwaga damu nyingi sana. Nikalala kitandani nikatulia. Nikampigia rafiki yangu. Rafiki yangu akaniambia chemsha maji ya vuguvugu, weka chumvi nyingi. Nikachemsha maji, nikaenda kunawa. Nilivyoenda kunawa sasa nikawa nimelala. Nimelala asubuhi, kwanza nikaamka saa 8. Saa 8 nikawa siwezi, yani siwezi kuomba. Sasa nimekata tamaa, nimechanganyikiwa, nimekata tamaa. Nikasema, Jehova wewe, labda mimi haya ndio maisha yangu, kwa sababu ni miaka 20 nakataga, ikifika miezi 6 vinarudia. Siku hiyo nilipomaliza nimelala saa 8 nikaamka, nikalia, nikaenda sehemu ninayoombea nikalia sana. Saa 12 nikaamka najiandaa kazini. Nikasikia tena hasira, nikalia mahala, nikaenda sehemu nikapiga magoti mahala ninapoombea nikalia sana. Nikaenda kuoga, nikaondoka kazini. Siku yake iliyokuja, yani nikawa naenda kazini, lakini nikienda kazini ile hali ya kusukuma bado naisikia. Nasukuma, nasukuma, nasukuma. Hata nikipata mteja namsuka hivi, nikawa nasukuma. Nikawa nasukuma, nikawa tu nasema Jehova udi nakushukuru, Jehova udi nakushukuru. Nikarudi usiku nikalala. Nilipolala kwanza nilikuwa siwezi kuomba, yani zaidi nilie tu, niingie kitandani nilale. Akaniambia tuombe. Nikasimama tukaanza kuomba. Tumeomba, tulianza kuomba nikawa natapika kwanza. Nimeanza tu kuomba nikawa natapika mapovu. Nikatapika mapovu. Baadaye nilivyokuwa ananiombea nikawa kama nasukuma sasa, nasukuma, vikawa vimetoka virefu, na wakati ndio nimetoka kukata. Vikatoka virefu vikarefuka, yani kote sehemu za nyuma na za mbele. Vikarefuka virefu, yani nikawa naogopa sasa, nikaanza kulia, nikaanza kupiga kelele ndani, afu niko peke yangu. Nikawa tu napiga kelele. Baadaye akawa ananiambia usiogope. Kila akiniombea tunakaa kama nusu saa, ananiambia hebu jishike, najishika, namwambia ndio vimezidi kurefuka.
Yaani wakati anakuombea ulipokuwa ukitapika sasa vile vinyama unasema ulikuwa unasukuma
Nikawa nasukuma kama mtu anapush.
kama anajifungua. Kwa hiyo wakati ulipokuwa unafanya hivyo vile vinyama vikawa vinafanya nini?
Vikawa ndio vinazidi kurefuka sasa.
Vinazidi kurefuka wakati maombi yanaendelea.
Wakati maombi yanaendelea ananiombea.
Ehe, endelea.
Ananiombea, akiniombea nusu saa ananiambia jishike, najishika. Namwambia ndio vimezidi. Ananiombea, ananiombea kama nusu saa ananiambia jishike. Nikijishika ndio vinazidi sana, nikawa nishachanganyikiwa, napiga kelele nalia, napiga kelele nalia. Baadaye akaniombea sana, baadaye akaniambia tumshukuru Mungu, tukaanza kumshukuru Mungu. Lakini huku na push damu zinatoka. Zikatoka damu nyingi. Nimekaa chini nimepiga magoti, zimemwagika damu nyingi sana. Baadaye nilipomaliza damu zimemwagika, baadaye yakawa natoka maji, maji yana harufu. Tukaomba tukamaliza, tukamshukuru Mungu. Akasema jioni tutaendelea. Akaniombea kama siku 3. Alivyoniombea
Yaani naomba nikukatishe kidogo bwana. Yaani kabla ya maombi hakukuwa na damu iliyokuwa inatoka wala maji. Lakini baada tu alipoanza kukuombea kwenye namba ya huduma ndio ukasikia kuna damu zinaanza kumwagika na maji yanayotoa harufu mbaya.
Maji yanatoa harufu mbaya sana. Tukaomba siku ya kwanza, akaniambia tumshukuru Mungu, tukamshukuru Mungu tukamaliza. Siku iliyofuatia tena saa 12 akaniombea. Alivyoniombea tena ndio vikazidi, yani vikazidi, nikawa nachanganyikiwa.
Nikawa tu nasema Mungu atanishika, Jehova wewe atanishika mkono. Nikawa tu naamini hivyo. Siku ya tatu tena akaniombea. Akaniombea ndio vikazidi kabisa, yani vikazidi, vikarefuka, vikazidi. Nikawa tu nasema Jehova wewe nakushukuru. Mungu wa babangu wa kiroho Nabii Sanga nakushukuru. Mungu wa TB Joshua nakushukuru. Nikawa tu nasema hivi. Akaniombea siku ya tatu, tumemaliza siku tatu, tumemaliza kuomba. Nikaanza kwenda kazini. Kutoka hapo ndio niliponea toka hapo. Sijawahi kusikia viwashe, sijawahi kusikia nini. Namshukuru Jehova wetu.
Haleluya. Na kwa nini umeona kwamba hakika yale maombi niliyoombewa ndio yamesababisha nikapokea uponyaji? Kwa nini umeona hivyo?
Nimeona ni yale maombi ndio yamenishaniponya, kwa sababu nilishaenda kwa madaktari, walikuwa wananikata ikifika miezi 6 vikianza kuwasha, ninatakiwa tena nimpigie daktari wangu simu ananikata.
Ni ulikuwa unakata kila baada ya muda gani?
Baada ya miezi 6 nakata.
Kwa miaka 20. Ni gharama gani ambazo ulikuwa ukizitumia kwa ajili ya tatizo hilo ambalo ulikuwa nalo?
Kama safari alinikata huku nyuma viwili, huku mbele kimoja. Nililipa 40,000.
Kwa hiyo kila baada ya miezi 6 kuna hela huwa zinakutoka. Kuna nini ambacho ulikuwa huwezi kufanya? Kuna shughuli gani ambazo ulikuwa huwezi kuzifanya kutokana na tatizo ulilokuwa nalo?
Vilikuwa vikianza kuwasha, yani nasikia maumivu makali. Naweza nikakaa hata wiki. Maana yake najikuna nakuna mpaka yani nakuna mpaka namwaga damu, damu inamwagika nyingi sana. Nikimaliza hapo nasikia maumivu makali sana. Yaani maumivu makali hata nikienda kazini yani nakuwa na maumivu makali. Ndio hiyo hali nilikuwa naisikia.
Haleluya. Kanisa, mpige Yesu makofi kwa ajili ya uponyaji. Haleluya. Kwa hiyo tangu baada ya yale maombi ulipoombewa mpaka sasa hivi hakuna hilo tatizo tena.
Toka nilivyoombewa mpaka sasa hivi sijalisikia hilo tatizo tena.
Kanisa, mpige Yesu makofi tena. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Miaka 20. Miaka 20 ni mateso makubwa sana. Haleluya. Lakini Bwana Yesu amemtendea. Una nini cha kuwashauri watu ambao yamkini wana matatizo mengine ni asiri sana? Unasema hiyo ilikuwa ni siri yako miaka 20. Una ushauri gani kwa watu ambao wana matatizo mbalimbali, yamkini wanakuangalia sasa hivi kwa njia ya mtandao au wako mahali hapa na wanazo namba za huduma? Una nini cha kuwashauri?
Mimi ushauri wangu, nasimama ile Zaburi 23 kuanzia mstari wa 4. Kwa msaada wa Yesu nasoma. Daudi akasema, naam, nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Bwana yu pamoja nami. Hata kipindi nilikuwa napita kwenye mateso, Bwana alikuwa pamoja na mimi. Lakini ulikuwa bado wakati wangu wa kuniponya. Ndio ushauri wangu.
Kanisa, mpigie Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Mama, Mungu akubariki sana. Tunashukuru kwa ajili ya shuhuda yako. Kanisa, ongeza makofi kwa Bwana Yesu.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.